Bwana amenipa neema ya kusema na wewe kwa ajili ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha ya mwanadamu na ambayo inabidi uyashughulikie ili ukapate kuona baraka za Mungu katika kizazi chako na familia yako. Leo nimekuandalia somo la ukombozi wa kizazi na familia. Nimekuandalia somo hili nikiwa na lengo na likiwa na lengo ili wewe mwenyewe ukapate kutambua upi ni umuhimu wa kukiombea kizazi chako, upi ni umuhimu wa kuiombea familia yako, upi ni muhimu wa kutengeneza njia na agano na Mungu kuhusu kizazi chako na familia yako. Msingi wa maandiko ni Waebrania 2:9, msingi wa maandiko ni Waebrania 2:3, Waebrania 9:12 hadi 14 na Wakolosai 2:14, Wathesalonike wa kwanza 5:23. Nimekuandalia somo hili ambalo ndani yake nimeunganisha nguvu ya majina, chimbuko la vifungo, agano la ukoo, madhabahu, tabia za kurithi, laana za kizazi, nguvu ya mama, baba, ukombozi wa jina, ukombozi wa damu, ukombozi wa madhabahu, ukombozi wa familia na vizazi. Ninakupa ufafanuzi ili ukapate kufunguka fahamu, ukajua kwamba hivi shida zinatoka wapi, ipi ni vyanzo vya shida ambazo mwanadamu amekuwa pengine akikutana nazo, na hizo shida zilishaishaje kwa mwanadamu, kwa sababu pasinapo kujua sheria kwamba shida zimeishaje na upi ni upi kwamba ni njia ipi ambayo Mungu aliamulia shida zipate kuisha. Maana yake unaweza ukaishi ndani ya shida pasinapo kujua kwamba Mungu ameshaachilia ukombozi na msamaha. Nitaanza na utangulizi kwamba kila mtu aliyezaliwa duniani hajazaliwa peke yake, amezaliwa ndani ya damu, asili, mti wa ukoo na historia ya kiroho ya familia yake. Kwa katika Biblia Mungu anatambulikana kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kwa nini nakwambia ukombozi wa kizazi na familia? Maana yake Mungu pia anaangalia kizazi, kizazi, kizazi. Maana kama ni mtu umeokoka, aidha ni mzazi, aidha ni mama unanisikiliza, aidha ni kijana, utakuja kuwa na wewe na familia yako na kizazi chako. Umetoka kwenye familia ambayo ndani yake kuna maagano ya kichawi na kiganga. Je, wewe umetengeneza misingi ipi kwa ajili ya kusaidia kizazi chako hapo mbeleni, ili Mungu atakavyoangalia watoto wako pengine wanapitia changamoto, akukumbuke jinsi ambavyo uliweka agano na yeye, akumbuke jinsi ambavyo ulienda mbele zake, ulikuwa mkamilifu mbele zake, na apate kuwasaidia watoto wako. Kwa maana yake Mungu anashughulika na vizazi, si mtu mmoja. Kitabu cha Kutoka 25. Kwa hii inaonyesha wazi kuwa kizazi kinaweza kubeba baraka au vifungo. Kwa hiyo ndio maana akufundisha ili kizazi chako kiweze kubeba baraka, kizazi chako kikapate kuwa chenye mafanikio. Umetoka kwenye familia ambazo familia zinabeba laana, na laana hizo unakuta bado zinakuwa ni mafatilizi hata kwa watu waliookoka, watu walioko ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawajui msingi wa wokovu, kwa sababu hawajui msingi wa ukombozi, kwamba tumeshakombolewa katika kongo la utumwa. Kwa kuna watu wanateseka sio kwa sababu ya dhambi zao, bali kwa sababu ya mizizi ya ukoo, tabia za urithi, maneno ya kifamilia, agano la mababu, madhabahu za kimila, majina yenye mizizi mibaya, laana na roho za kizazi. Kwa kuna vyanzo ambavyo vinapitia ili wewe uendelee kuteseka. Kuna vyanzo ambavyo adui anapitia katika madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiukoo, ili kuendelea kutesa familia yako, ili kuendelea kutesa watoto wako, hata wameshaokoka lakini bado hawajasoma, bado maisha yao ya kielimu, maendeleo yao bado ni magumu. Kwa nini? Bado kuna njia au bado kuna sheria ambayo adui anaitumia kuendelea kutesa kizazi chako. Kuna agano la kiukoo. Ukumbuke umetoka katika familia ambayo ndani yake kuna agano la kiukoo ambalo mababu walifanya na mizimu, mababu walifanya kwa miungu ya kienyeji, mababu walifanya kwa waganga, kwa mapepo ya ukoo, madhabahu za mababu. Hizo ni madhabahu za mababu. Tena kusoma Walawi 26 Kutoka 34:7. Agano linaweza kuathiri ndoa. Ndio nashangaa umeokoka lakini ndoa yako unakutana na vita sana kwenye ndoa yako. Umeokoka lakini unashangaa yani lile agano linaathiri hadi watoto, linaathiri afya, kuleta vifo vya ghafla, kuleta umaskini wa familia, kuleta ukosefu wa mafanikio. Why? Kwa sababu kuna agano linanena, agano la kifamilia, agano la kiukoo. Kuna madhabahu za kifamilia.
Familia yako unakuta mababu walikuwa vizuri, pengine hawakuwa waganga, lakini familia yako ulikotoka, baba yako alienda kwingine akaanza kushiriki mambo ya uganga. Manake alivyoingia kushiriki kushiriki mambo ya kiganga kichawi, alinena yeye na familia yake. Kwa madhabahu ina roho yake, familia ina roho yake. Kwamba kilichowekwa juu ya madhabahu ya familia kinaweza kuwa roho za mapepo, roho za mapokeo, roho za majini. Ndio nashangaa hata wanaozaliwa kwenye familia hiyo bado wameokoka, lakini wanateseka na roho bahari, teseka na roho za uzinzi, roho maaba. Kwa nini? Kilichonuiwa kwenye madhabahu hizo. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi, lazima kwanza madhabahu hiyo ipate kuangamizwa, ipate kuvunjwa. Kwa sababu bila kubomoa madhabahu za zamani, bila kubomoa madhabahu hizo za kifamilia, madhabahu mpya ya Mungu haiwezi kuinuka. Waamuzi 6:25 hadi 32. Mungu anapotaka kuikomboa, kuisaidia Israeli, lazima kwanza madhabahu za Baali zinavunjwa. Kwa Mungu aweze kuweka misingi juu ya misingi. Lakini pia kuna mpenyo ambayo adui au madhabahu za kipepo zinatumia kama mlango wa kisheria kupitia majina ya kifamilia. Sikiliza, majina ya kifamilia ni utambulisho wako. Jina ni tamko, jina ni roho. Kwa kizazi kinaweza kufungwa kupitia jina lenye kumbukumbu ya maumivu, jina lenye kumbukumbu ya laana, jina lenye kumbukumbu au yenye historia ya dhambi, tambiko za kimila. Hata katika Biblia tunaona Yohana Mbatizaji kabla hajazaliwa baba yake aliambiwa kwamba ataitwa Yohana, lakini alivyozaliwa lile jina lilikuwa na vita sana. Kwa nini? Kwa sababu jina limebeba hatima ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukabadilishiwa hatima na kusudi, watu wakubadilishia jina lako. Je, wewe umepewa jina gani? Ni majina yapi na wapa watoto wako? Ni majina ya kiukoo. Lakini pia adui anatumia mlango wa tabia za kurithi, roho za kurithi. Unakuta umerithi hasira, umerithi uzinzi, wivu, ulevi, magonjwa, mapepo ya mauti, kuanguka kiroho, umerithi kuachwa na wanandoa, umerithi kwamba kushindwa. Hiyo inakuwa ni mlango. Kuna laana za kizazi, kuna laana za kizazi. Kwa ninakufundisha somo hili la kukomboza kizazi na familia, ukapate kuweka misingi ya kizazi chako, ukapate kuombea kwamba wewe na kizazi chako, wewe na watoto wako, ili watoto wako wanavyokuja wakute vitu viko salama, wakutane na nguvu ya damu ya Yesu Kristo, wakutane na uwezesho wa kiroho. Kwa hiyo msingi wa kukomboza kizazi na familia tunawapata katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Sikiliza, msingi wa ukombozi, msingi wa ukombozi ni kwa njia ya damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo, ni kwa njia ya msalaba. Yeyote anayekwambia kwamba unakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa mfano wa fedha na dhahabu, ni mwongo. Lazima ujue kwamba sisi tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Wewe na kizazi chako umekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Maana yake unavyokuwa unakiombea kizazi chako, unakizamisha kizazi chako ndani ya damu ya Yesu, kwamba kizazi chako kimekombolewa kwa damu ya Yesu, wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nguvu ya msalaba. Tambua kwanza kwamba umekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika. Kwa nini unaambiwa kwamba ili upate ukombozi ni vitu vinavyoharibika? No, sio msingi wa wokovu. Msingi wa wokovu ni kazi ya msalaba. Yesu alikufa msalabani ili tupate kukombolewa, ili tupate kutoka katika mateso mbalimbali. Kama tungekuwa tunakombolewa kwa fedha, Kama tungekuwa tunakombolewa kwa mali, Yesu asingekuja kutukomboa, kwa sababu fedha zilikuwepo, dhahabu zilikuwepo. Na kwa maana hiyo, kama dhahabu na fedha zilishindwa, kama damu za wanyama zilishindwa, Yesu Kristo mwana wa pendo la Mungu alikuja ili mwenyewe ajitoe kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo kila chako kimekombolewa, familia yako imekombolewa kwa njia ya msalaba, na kwa njia ya imani tunapata kukombolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini kukombolewa na vitu, lakini si kuamini katika kazi ya msalaba. Amini katika kazi ya msalaba. Amini ya kuwa umekombolewa kwa njia ya imani. Unavyokuwa unakiombea kizazi chako na ninavyokuombea kwamba kwa njia ya imani, amesema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Wewe na kizazi chako mnavyokuwa ndani ya Kristo, unavyookoka ukakizamisha kizazi chako ndani ya damu ya Yesu Kristo, manake kinazaliwa kuwa kipya. Marango na laana zote zinafutika, kwa sababu kila aina ya hati ya mashtaka alikwisha kuigongomelea msalabani. Kitabu cha Waefeso, Wakolosai 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Sikiliza, kizazi chako kilikuwa kimeandikiwa hati ya umaskini. Kizazi chako kilikuwa kimeandikiwa hati ya kutoendelewa. Kizazi chako kilikuwa kimeandikiwa hati ya kutokusoma. Lakini akisha kuifuta ile hati, na zaidi kizazi chako kilikuwa kimeandikiwa laana na mwisho wa dhambi, kilikuwa kimeandikiwa maisha ya dhambi, na mwisho wa maisha ya dhambi ni hukumu na ni mauti. Lakini Yesu alivyokuja, anasema ilikuwa na wadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Yesu ameshakwisha kuigongomea kila hati ya mashtaka katika maisha yako. Nini kinachokutesa? Amini tu ya kuwa Yesu Kristo ameshakwisha kumaliza kila kazi. Anasema imekwisha. Kila shida unayopitia, kila changamoto unayopitia, muone kwanza Yesu. Ona kazi ya msalaba mbele yako. Ona kazi ya msalaba kwanza. Ona nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Ibrania 9:12 hadi 14, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha uchafu, hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake. Kuna watu ambao hadi sasa hivi wanachinja, wanasema utatakasika kutoka kwenye maskini. Sikiliza, hata Agano la Kale vilikuwepo vyote hivi, lakini vilishindwa kuwasaidia wana Israeli, vilishindwa kuwasaidia kuishi maisha ya utakatifu, vilishindwa. Yesu aliingia mara moja patakatifu pake, yeye alijitoa akachinjwa, akajitoa akafa msalabani kwa uwezesho na kwa njia ya kuiamini damu ile, ili kila kiumbe kipate kutakasika, ili kila maisha afanye na kugeuzwa kuwa mapya. Sikiliza, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya ng'ombe, si kwa damu za wanyama utapata kukombolewa, amna, bali ni kwa kuiamini kwa njia ya imani. Maana damu ya Yesu inanena kuliko damu ya Habili. Kwa imani, kwa imani tunaokoka, kwa imani. Usije ukataka kuokoka kwa viremba. Tunaokoka kwa imani, tunakombolewa kwa imani. Pasinapo imani haipendezi, haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa njia ya imani, Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na mwana akiwaweka huru, mmewekwa huru kweli kweli. Hauhitajiki kuwekwa huru na vitu tena. Umeshawekwa huru, umekuwa huru kweli kweli. Nayo kweli itakuweka huru. Hiyo kweli ndiyo mwana wa pendo la Mungu, ndio Yesu Kristo mwenyewe aliyekuja kudhihirisha ukweli na mapenzi ya Mungu, na kama njia ya kukikomboa kizazi chako na familia yako. Ninakuombea neema ya utakaso, ninakuombea neema ya kuvuka zaidi. Bwana akiguse kizazi chako.
Watoto wako, kizazi chako Bwana akikumbuke kwa njia ya imani na kwa nguvu ya msalaba na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kipate kutakasika kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Ninakihamisha kizazi chako kwa mamlaka niliyopewa, ninakikomboa kizazi chako. Watoto wako wamekuwa hawawezi sasa hivi, watoto wako wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki, umekuwa ukiomba. Mimi nakizamisha kizazi chako, watoto wako ndani ya damu ya Yesu Kristo. Pengine umekuwa ukitafuta namna gani utaweza kukomboa familia yako, ndoa yako, ndoa yako unaizamisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Bwana apate kuitakasa katika jina la Yesu Kristo, na Bwana apate kukuokoa na kujalia neema zaidi katika jina la Yesu.